TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunashukuru sana kwa ajili ya ziara hii. Tumepita maeneo mbalimbali na wametoa maelekezo mbalimbali ambayo ni ya muhimu sana. Sheria yetu ya mazingira haielekezi kwamba ni mtu mmoja tu atakayekuwa anashughulika na kuitekeleza, ina wadau wengi. Kwa hiyo mojawapo na watu wa muhimu ni waheshimiwa wabunge. Tumepita kwenye maeneo leo ya hiki kiwanda cha Shelys, tumeweza kuona jinsi ambavyo utunzaji wa mazingira wameendelea kuzingatia na hawafanyi kazi hii peke yao, wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na NEMC, na si NEMC tu, lakini wanajaribu kufuatilizia sheria zote katika kuangalia hasa hasa namna wanavyoshughulika na taka zao mbalimbali. Wameweza kutekeleza sehemu ya muhimu sana ya sheria yetu ambayo inasema kwamba taka ziweze kutengwa kutoka kwenye sehemu ya uzalishaji. Taka zinapotengwa kutoka kwenye sehemu ya uzalishaji inakuwa ni rahisi kwenye kuzirejeleza, ni rahisi kuweza kila anayeweza kuhusika kuweza kuzichukua kwenda kuzifanyia kazi ambayo ni husika. Na si hivyo tu, unakuja kukuta kwamba zinasaidia kutengeneza ajira ya watu mbalimbali na zinasaidia watu kuweza kufikiria kwamba wafanye nini kufuatana na taka hizo. Zikiwa zimetengwa inakuwa ni rahisi sana. Taka zile ambazo zinaweza kuwa biodegradable, taka zinazotoka kwenye mavyakula vyakula, kwenye maeneo haya ya majani ya miti na kadhalika, wametengeneza sehemu kubwa tu ambayo wamekwenda kuzizika na hatimaye baadaye zitaweza kuja kutumika kama mbolea. Hiyo ni sehemu moja ambayo ni ya muhimu sana. Na jambo lingine ambalo ni la muhimu tuliloliona katika eneo hili ni kwamba wanaangalia utunzaji wa mazingira yao hata kwa ajili ya kupanda miti. Kwa hiyo leo hata Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ameweza pamoja na viongozi wengine wameweza kupanda miti katika eneo hili. Lakini miti mingine ambayo ilikuwa imekwisha kupandwa katika eneo hili kwa nyakati zilizopita, tumeona kwamba wameendelea kuitunza vizuri, kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumeza gesi zozote zile kama za carbon dioxide ambazo zinaweza zikawa zinatoka katika kiwanda, zinapata carbon sink mahali pa kuweza kuingia. Ni jambo ambalo ni zuri. Maji yale ambayo yamekwisha kutumika katika kiwanda, sehemu ambapo yanatoka, tumekwenda kupaangalia ni mahali ambapo ni pazuri, na pia mahali pale wamepetegesha vizuri na kuchukua samples, wanachukua sampuli ambazo zinakwenda kuchekiwa katika viwanda, kwenda kuchekiwa katika maabara zetu za kitaifa kuweza kuona kama zinakidhi umuhimu au zinakidhi kiwango cha kuweza kutoka kwenye kiwanda kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo nadhani viwanda vingine nchini vikifuata jambo hili litakuwa ni jambo zuri kama ambavyo amekuwa ameelekeza Mheshimiwa Waziri wakati alipokuwa akizungumza. Tunashukuru sana.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.